Shirikishi hapa wengine tunawatambua kwa sababu wana vinini, wana hivi vizibau.
Feki.
Hawa ni wawakilishi wa walinzi wetu ambao wanalinda usiku. Sawa jamani, eh? Kwa lakini haitoshi wao kuwa na hivyo vinguo, lakini inatosha wakiwa na jezi kamili wametimia, lakini mtu akapata amani ya moyo kuona ni namna gani huyu, yani hawa walinzi sasa wanatulinda vizuri na kwenda kufanya maulizo. Baada ya hayo, mkutano ama kikao cha mwisho wa mwezi ambacho mkurugenzi aligharamia, kila mwisho wa mwezi tunakaa, tulikaa kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha kujadili ni namna gani sasa tunaweza tukaboresha baada ya kupata hii pikipiki. Tukasema moja, tuweze kutafuta call center, ndio kuwa na simu moja ambayo wakazi. Mtendaji umesema hapo kwa swala nani la simu, ndio simu umeandika.
Sijasoma.
Tulikuwa tuna mahitaji mengine kwa maana ya simu moja, wananchi wote wawe wanapiga kwenye simu moja, yani ya emergency. Wote wakipiga mtu anajua sasa hii simu inayoita kuna mwananchi ana changamoto sehemu fulani, na simu hiyo maana yake kwa huyo mtu ambaye atakuwa kwenye zamu ya hapa kwenye hii pikipiki, tafsiri yake ikipigwa atapokea, ataambiwa mimi niko sehemu fulani kwa balozi fulani, nyumba fulani, nimepatwa na changamoto ya watu wanachungulia ama wameluka katika nyumba yangu. Kwa sababu watu walinzi wao ulinzi shirikishi hawawezi wakakaa kwenye geti la mama mkali pale, si ndio? Watakuwa wanazunguka wanazunguka. Sasa kipindi mnazunguka, inawezekana mtu kafanyaje? Kajirusha, mama mkali kaona, lakini namba ya kila mmoja hana. Basi kwenye busara kama wanavyofanya wengine walioendelea huko kwenye fire, sijui polisi, sijui na nani, na sisi Kilongawima tupige hatua ya kuwa na namba moja ambayo tutakuwa tunapiga na tunapata majibu ya moja kwa moja kwamba huyu mtu amepatwa na changamoto. Kama mchana, maana yake simu itakuwa pale, itapigwa, mtu amepatwa na changamoto, tutashtuana, watu wataenda kufanyaje? Kutoa msaada. Kamati ya ulinzi na usalama ambapo mwenyekiti wake nilikuwa mie, tuliridhia kwa pamoja tuweze kuwafata wadau, tuweze kutafuta simu na kuweza kukamilisha na zile jezi, ili kusudi sasa tuweze kufanya jambo la ulinzi kuwa zuri na la kisasa. Ndugu zangu.